La football kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyewe wote ni mashuhuda. Timu yetu mwaka jana tuliokuwa nayo tumeiongeza quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake, bora sana, bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield, alikuwa Misri huyu. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba, Simba Queens, tumrudisha Princess. Alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kelly, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adelis wapo. Yule center wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana katibu wa timu Kibwana, tukio kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi, alafu jioni itaingia jioni kuna mechi hapa, tutakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25 26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo? Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu.